Karumburu.
Karu?
Karumburu
Karumburu maana yake nini?
ndo panaitwa hivyo, nami nimefika nimekuta hivyo hivyo, japo mimi sio mzaliwa wa kule,
Wewe mzaliwa wapi?
ni mzaliwa wa Moshi, Mchaga.
Ah.
Ndio maana hata wakati ule nilikwambia nimetoka nyumbani toka msibani, ndo nikawa nimepitia, nilikuwa na katoto.
Mhm.
Ina maana huko ndo naishi, ila mimi nilivyo ama matatizo nilikuja kuyakuta wakati ndo na mimba ya kale katoto.
Mm.
Ila mume wangu hamna, hakukutwa navyo.
Na wewe humhudumiaji mume wako, maana wanawake huko Uchagani hawana muda wa kuhudumia waume zao, ni kweli?
Ah, sio kweli. Simhudumii kivipi?
It's true.
Chakula au kuna huduma nyingi. Nimetupa sio dawa hizi kwenye kiboksi.
Sio dawa. Mhm. Nini unaweza ukaniambia?
Mungu nisaidie nipone.
Kitu gani kilibadilika wakati unatumia ARV ukasema ulikuwa unanenepa sana na mwili wote unawasha? Ulipotumia dawa yetu kitu gani kimeondoka na uko vipi?
Mwili najisikia vizuri na mwasho no haupo.
Mwasho haupo.
Hapana.
Unajisikia vizuri.
Hata kama yani nikisikia mwasho ni ule wa kawaida, na hata nikisema labda nafanya hivi alitoki vialama.
Mm.
Alama hata zilikuwa nyingi sana, hata rangi yangu ilikuwa imefifia kabisa.
Mm. Mm.
Lakini saizi hapana.
Saizi uko vizuri.
Hata mzazi wangu anasema saizi rangi imebadilika, umekuwa vizuri. Shida ni hapo kwenye mistari hiyo miwili.
Mhm. Na Moshi ni sehemu gani kwenu?
Njia panda ya Himo.
Njia panda?
Ya Himo.
Himo.
Inayogawanya barabara ya kwenda Kenya Arusha.
Mm. Mhm. Kwa Mbeya ulienda kuna utafutaji wa maisha huko.
Mama wazazi wangu, mzazi wangu baada ya kutengana na babangu ndo alihamia Mbeya.
Ah, okay.
Mama
Ah, alihamia Mbeya.
ndo akatuchukua.
Kwa mkahamia Mbeya.
Ndio.
Kwa hiyo kutokana na changamoto ulizokuwa nazo hadi sasa, mtazamo wako unaje hizo changamoto? Yaani mtazamo wako ukoje?
Nilipokuwa nafikiria kwamba baada ya kuona hivyo sasa, nilivyokuwa nafuatilia nikakuta huko kwenye simu, ndio maana nikaja kwako ili nipate msaada, kwa sababu ndo
Mm. Ondoa kwanza hofu, maana unajibu maswali na kuuliza kwa hofu.
naogopa.
Najaribu ondoa hofu. Utajitahidi uondoke leo uko mzima.
Asante, Mungu akubariki.
Mungu anibariki.
Ndio.
Amina. Sasa tusipoteze muda. Wewe una simu ya kupiga picha?
Sina nganaje bana. Sina.
Umeolewa na Mchaga mwenzako?
Ah, Msukuma.
Au? Msukuma na Mchaga.
Ndio.
Haya, sasa mwambie huyo kijana akutengenezee chai, alafu tutapima tena saa 11 sasa.
Na maana nitakuwa nibaki hapa kwa sababu na ndugu yangu nimekuja naye, basi nimwambia atangulie.
Je, mwambie aende tu akuache, ili ukiondoka hapo uondoke uko salama.